أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جزا الله خير الجزاء. نسأل المولى جل جلاله أن يجعل ذلك في ميزان حسناته إلى يوم القيامة، يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Inshallah tumpisha khatibu wetu Ustadh Abubakar Bambu ili aweze kumkaribisha Sheikh inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، الأخ Sheikh Nuruddin, kwa niaba ya wafadhili wakuu wa msikiti huu na Aminul Am wa msikiti huu Sheikh Abdul Wahid, ambaye kwamba yeye ndiye mkubwa wa maimamu na makhatibu au ndiye kiongozi mkubwa wa msikiti huu, kwa niaba yao na kukaribisha nikikwambia marhaban, karibu sana. Halafu nakwambia Kuyapokea yale mazuri ya kheri uliyokuja nayo, na Mwenyezi Mungu akupe tawfiki inshallah. Na kukaribisha kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi iko kwenye Sahih al-Bukhari. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akawaambia maneno mazuri sana. Akamwambia, man ahabba an yuhziha anin nar, an yuhzaha anin nar wa udkhila aljannata falyati ila qaumi au ila nasi ma yuhibbu an yuta ilayhi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa amekaa na masahaba zake akamwambia, man ahabba an yuzahzaha anin nar, ule apendaye kuepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akapenda aingizwe peponi, faliyati ila nnasi ma yuhibbu an yuta ilayhi, akija na maneno au akienda kwa watu aje na mambo mazuri ya kuwafurahisha wale aliyowaendea. Na mimi nakwambia Alhabib, fadhal, twakuomba yote ya kheri ya kutufurahisha uliokuja nayo uwanjani wako inshallah, na Mwenyezi Mungu akupe taufiki kwa hayo inshallah, na Mwenyezi Mungu ajalie ukimaliza kutupa nasaha zako za kheri tubakie nazo kwenye nyoyo zetu, iwe ndiyo sababu ya sisi kukukumbuka kwa maneno yako mazuri uliyotuletea. Tafadhali Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده، حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya muhadhara wetu ndani ya usiku huu, ndani ya msikiti huu Masjid Ummi Kulthum, ni anwani ambayo kwa vyovyote ile itakuwa ina taksir mbali mbali, na hiyo imetokana na wahafidha jamia almuslimin. Alinikumbusha hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikasema hii ndiyo hadithi ambayo itatokana na maudhui yetu na muhadhara wetu kwa ujumla. Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake, hadithi nambari 4141 katika kitabu cha As-Sahiha cha al-Imamu al-Albani, hadithi nambari 2318. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Ni hadithi ambayo kwanza kabisa ni sahihi, lakini pia iko wazi kama vile uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Hadithi hii inaonyesha ya kuwa mtu atakayepewa mambo matatu katika maisha yake, huyo ndiye aliyepewa dunia yote. Yaqulu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hizat ad-dunya lahu bihadhafiriha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasema ya kuwa Mtu yoyote yule atakayejaaliwa mambo matatu, huyo amekusanyiwa dunia yote tamaman wa biakmaliha, dunia yote hali ya kuwa imetimia, imekamilika, imekusanywa na amekusanyiwa. Hii hadithi ni hadithi ambayo inahitaji mazingatio ya hali ya juu. Leo hii tukiulizana mimi na wewe, ma hiya saada, furaha ya dunia ni ipi? Mtu gani ambaye amepewa maisha bora? Tukitoa interview katika msikiti huu wa Ummu Kulthum, katika msikiti huu wa Ummu Kulthum, kuna wapo watakaosema atakayepewa pesa huyo ndo amepewa kila kitu. Inna ad-darahima fil amakini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala wa hiya as-silahu liman arada qitalan wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan. Pesa ndio kila kitu. Anayetaka kupigana pesa yake itamwakilisha kupigana kwa niaba yake. Anayetaka kusema pesa yake itaongea kwa ajili yake. Ukiwauliza wengine, ni yupi aliyopewa maisha bora katika dunia hii, furaha iliyokamilika, maisha bora yaliyokamilika, saada ya hali ya juu, nani aliyepewa? Wapo watakaosema ni yule atakayepewa cheo. Ukiwa kiongozi umejaliwa kila kitu, wapo watakaosema. Lakini wengine watasema umpate mke mzuri utakuwa umeenjoy maisha ya dunia. Alhasil, kila moja anaweza akasema cha kwake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu wa walimu, kama kiongozi wa viongozi, Muhammad al-insanu al-kamil ni kiumbe pekee aliyekamilika. Yeye amekusanya furaha yote ya dunia, maisha yote yaliyo mazuri kayakusanya katika hadithi moja, na akasema ni mambo matatu. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote yule katika nyinyi atakayeamka hali ya kuwa ana amani ya kutosha katika familia yake, ana amani ya kutosha katika nyumba yake, ana amani ya kutosha katika mazingira yake, katika maeneo yake, katika ardhi yake, katika nchi yake. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Jambo la pili, muafa fi jasadihi, kisha akawa ana amani ya mwili wake, hana tatizo lolote katika mwili wake, ana afya njema 100%. Akienda kufanyiwa sasa hivi full check up, daktari atamwambia huna tatizo lolote, afya yako huko vizuri 100%. Atakayepewa amani katika maisha yake, akapewa afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, kisha akapewa chakula cha siku yake, siku moja tu, faqad hizat ad-dunya lahu bihadhafiriha, huyo ndiye aliyekusanyiwa dunia yote kwa ujumla, huyo ndiye aliyepewa dunia yote kwa ujumla. Insha Allah, anwani ya muhadhara ni hadithi hii, Na tukianza na kipengele cha kwanza, man asbaha minkum aminan fi sirbihi fama huwa al-amnu wal-aman. Nini maana ya neno hili la amani? Nini maana yake? Kuna tafsiri nyingi sana ya neno hili la amani, lakini tuchukue tafsiri moja miongoni mwa tafsiri za maulama wa Kiislamu, wakasema al-amnu wal-aman huwa tumaaninatu an-nafsi wa dhihab al-khawf. Amani maana yake ni kupata utulivu wa nafsi na kuondokewa na hofu. Hii ndiyo amani. Kuna neema inaitwa ni'matu al-amni wal-aman. Neema ya amani ni neema ambayo imesahaulika kwa Waislamu na wanadamu kwa ujumla. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba hii ni neema muhimu sana, kuonyesha kwamba amani ndiyo kila kitu. Ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaifanya kuwa kitu cha kwanza katika mambo matatu ambayo atakayepewa huyu amepewa dunia yote. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unatambua umuhimu wa amani. Walidhalika jina la Uislamu al-Islam. Fama maana al-Islam? Nini maana ya al-Islam? Wanawachuoni wako waliosema al-inqiyad lillah ni kufuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wako wengine waliosema jina la al-Islam imetokana na assalam. Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما yushrikun. Katika majina yake 99 kuna huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-Malik al-Quddus as-Salam. Imekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapomaliza sala kwa kutoa salamu, miongoni mwa uradi aliyokuwa akiuleta, Allahumma anta assalam wa minka assalam wa ilaika yaudu salam. Na imekuja riwaya anapoukabili, anapouona al-Kaaba, anapoingia inda ru'yati al-Kaaba, pia alikuwa akisema Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam. Sahaba Abu Talha amepokea hadithi katika vitabu vya Sunan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoona mwezi umeandama alikuwa akiomba dua maalum. Dua inasemaje ndugu zangu? Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman, alafu wassalamati wal islam.
Amni wassalam.
Kila mwezi unapoandama, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba ni kumwomba Allah ampe na awape watu wake salamu, amani, utulivu katika maisha yao.
Ndugu zangu, bila ya amani biashara haziwezi kufanyika. Sah wala la? Sah. Bila ya amani hata misikitini hatuwezi kwenda kuswali salatul jamaa. Bila ya amani ilmu haiwezi kutafutwa. Bila ya amani hakuna chochote kitakachofanyika. Alalam yashku min faqdi al-amni wal aman. Ulimwengu mzima leo, dunia yote inapiga makelele juu ya ukosefu wa amani na utulivu katika dunia. Niambieni leo, dunia ina amani? Dunia ina utulivu? Subhanallah. Hii au huu ni utabiri miongoni mwa utabiri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La ya'tiyanna zamanun 'ala an-nas au la taqumu as-sa'a hatta yakthura al-harj. Qalu wama al-harju ya rasul Allah? Haitosimama kiyama mpaka al-harj ikithiri sana. Masahaba wakashtuka, akasema ya Rasul Allah, nini maana al-harju? Akasema al-qatlu al-qatlu, mauaji mauaji. Allah alipotaka kutuumba mimi na wewe, Adam na watoto wake, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbukeni Mola wenu alipoambia malaika, nataka kumjalia khalifa, kiongozi mtawala katika ardhi. Malaika lam tataarrad liamri llah, malaika hawakupinga amri ya Allah, wala hawezi wakapinga. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika walitaka kujua, walisema nini? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ya Rab, sisi hatukutoshi? Nahnu muqassirun fi haqqik, hal nahnu muqassirin fi haqqik? Sisi tuna mapungufu katika kutekeleza ibada zako mpaka unamuumba kiumbe mwingine. Sisi tunavyofanya ibada kwako tunakunyenyekea, tunakutukuza, tunakuabudia. Kuna mapungufu yoyote tumefanya katika maisha yetu, katika ibada zetu? Kwa nini unaumba mtu ambaye man yufsidu fiha, ataleta fasad katika ardhi, wayasfiku dima, na atamwaga damu. Adam alayhi salam tahir wa mutahhar, ni msafi, ni mtakatifu, hajawahi kumwaga damu. Lakini watoto wake ndio watukutu, mafedhuli, wakorofi, ndio waliomwaga damu katika ulimwengu huu. Niambieni, hofu ya malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, hofu ya malaika imekwisha tokea au haijatokea? Ndugu zangu, imetokea haikutokea? Hatuleti ufisadi katika ardhi sisi wana wa Adam? Malakum la tantiqun, hatuleti ufisadi katika ardhi sisi watoto wa Adam. Nikisema watoto wa Adam usidhani wewe wa Mombasa, dunia nzima watoto wa Adam. Hatumwagi damu watoto wa Adam. Subhanallah. Baadhi ya ulama wanasema kaifa arafat almalaika annana sanufsid wa sanasfik ad-dima, kwamba sisi tutakuja kuleta ufisadi na tutamwaga damu katika ardhi hii, tutauana sana. Malaika wamejuaje? Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anajua ghaibu isipokuwa Allah. Baadhi ya ulama wanasema malaika waliona kwa yale yaliyotokea kwa majini.
Majini waliletwa ardhini kabla ya watu ili wamwabudu Allah, walipigana wao kwa wao. Allah akateremsha malaika washuke wapigana nao jihad, wawaue majini kwa sababu ya kumwaga kwao nini? Damu. Kwa hivyo waliona, walipata ibra na kupata khibra kupitia kwa majini, wakasema ikiwa majini walifanya haya, fama balu huyu mwana wa bin Adam au Adam ambaye ameumbwa hali ya kuwa na matamanio. Wa tabaan ikawa kama malaika walivyohofia. Ndugu zangu Waislamu, amani ni muhimu sana katika ulimwengu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa alama za kiyama amejalia ya kuwa haitosimama kiyama mpaka mauaji ya kithiri katika ulimwengu. Wa fi riwaya la taqumu saa hatta la ya'lam alqatilu fima qatal walmaqtulu fima qutil, haitosimama kiyama mpaka muuaji hatojua kwa nini kaua, muuliwa hatojua kwa nini kauliwa. Ndio stage ambayo tumefikia watoto wa Adam. Hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya kuua. Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ikiwa uliomuua ni Muislamu. Uislamu unakataza kumuua Muislamu na unakataza kumuua hata asiyekuwa Muislamu. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Lakini ikiwa aliyeuliwa ni Muislamu, hebu angalieni, mmoja katika ulama umma anasema sijawahi kuona aya moja iliyokuja na waid shadid, mambo matano makali kama aya iliyokuja katika Qur'ani tukufu. Hii aya ni katika Suratu Nisa. Tunao mahufadhi, tukichapia watasema maana. Naam, Suratu Nisa bado Haitham mashallah kichwa chake kibichi. Mwaka jana amekuja Tanzania kwenye musabaka akakomba zawadi zote za Tanzania akawa nambari moja. Mashallah tabarakallah. Sisi sasa tushazeeka, tuna miaka 13 au 14 toka tumehifadhi Qur'ani. Sasa lazima la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Sasa ananithibitishia ni Suratu Nisa. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Waman yaqtul mu'minan, hakadha bitanwin an-nakira, ay mu'min saghiran kana am kabiran, dhakaran kana am untha. Waman yaqtul mu'minan, yoyote yule atakayemuua mu'min, mu'min yoyote, awe mdogo awe mkubwa, awe mwanaume awe mwanamke, fajazauhu jahannam, adhabu ya kwanza, malipo yake kwanza ni jahannam. Ya pili, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Ya tatu, wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah amemkasirikia. Ya nne, walaana, Allah amemlaani. Ya tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu nzito kabisa. Ushakuona mambo matano katika aya moja. Ukifanyia research Qur'ani nzima utakuta hii ndio aya pekee ambayo imekuja na waid za aina tano zilizokali kabisa juu ya muuaji. Malipo yake kwanza ni jahannam, pili hukaa ndani yake milele, tatu Allah amemkasirikia, nne Allah amemlaani, na tano amemwandalia adhabu kali kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam Lamma nadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Ka'ba al-musharrafa, atadruna madha qala laha? Mtume alipoutazama al-Kaaba siku moja, al-Kaaba Baitullah, alipoutazama akasema ma a'zama hurmataki walakinna hurmata almu'mini a'zamu minki. Ewe al-Kaaba, ama hakika hakuna kitu kitukufu zaidi yako, hakika wewe ni mtukufu sana, hakuna kilichokuwa kitukufu zaidi yako, anaisemesha al-Kaaba, lakini mu'min ni mtukufu zaidi kuliko wewe al-Kaaba. La zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli mri'in muslim au kama jaa. Kuondoka kwa dunia yote kwa Allah ni jambo jepesi kuliko kumuua Muislamu mmoja. Leo dunia imepoteza amani. Leo nchi zinazoongoza kwa vurugu na ukosefu wa amani ni nchi zinazosadikiwa kuwa ni za Kiislamu na za Waislamu. Jamani, kweli si kweli? Subhanallah. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a waman ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah alileta sharia kwa wana wa Israeli ya kuwa mwenye kuua nafsi pasina sababu yoyote au kuleta ufisadi katika ardhi, huyo dhambi yake sawa na ameua watu wote. Na atakaye linda maisha ya mtu mmoja akahakikisha ataishi kwa amani na salama, ni sawa na amehuisha watu wote. Subhanallah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa fi riwaya, wal-mu'min man aminahu an-nasu ala madha? Ala adhahum, au kama jaa an rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muislamu wa kweli, muislamu wa kweli, almuslim alkamil aliman, kamilul iman ni mtu aina gani? Ni yule ambaye Waislamu wanasalimika na maudhi ya mdomo wake, ulimi wake na mkono wake. Katika ya riwaya nyingine anasema walmu'min, na mu'min man aminahu nnasu ala amwalihim wa ala irdihim wa ala dimaihim, au kama jaa an rasulillah. Na mu'min wa kweli ni yule ambaye watu bila kuangalia ni mtu wa dini gani, wamepata amani kutokana na maudhi yake. Ndugu zangu, leo imefika sehemu ukisema maneno kama haya waweza kuambiwa shekhe huyu shekhe wa hivi, shekhe wa hivi. Haya mambo yapo ndani ya Qur'ani tukufu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala Maquraish aliwaambia nini? Liilafi Quraish, liilafi Quraish, ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Anawaelezea Makuraishi miongoni mwa neema zake, anasema muabudieni Mola wa nyumba hii aliyekushibisheni kutokana na njaa aliyekupeni amani kutokana na hofu mliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia haram ya Makka, anasema awalam yarau anna ja'alnahu haraman aminan, hivi hawaoni ya kuwa haram ya Makka tumejalia kuwa ni nyumba yenye amani. Allah ameapa kwa mji ule wa Makka aliposema watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Ibrahim alayhi salam anasema rabbi ij'al hadha albalada amina, alafu warzuq ahlahu min athamarati, au sio? Ewe Allah, ijalie mji huu wa Makka huwa ni mji wa amani, kisha waruzuku watu wake kila ya aina ya matunda. Kwanza aliwaombea nini? Amani. Hata ukiwa na mapesa, kama huna amani, utajiri wako hauna maana. Bila ya amani hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika katika dunia hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka miongoni mwenu nyinyi hali ya kuwa ana amani ya kutosha katika familia yake, makazi yake, maeneo yake, huyo kapewa dunia nzima. Hakika haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya ukweli kabisa. Billahi alaiki, niambie, ikiwa wewe na mke wako leo mtagombana nyumbani, nyumba haikaliki, mke wako hakusemeshi, wangapi ambao washai kugongana na wake zao? Ma fi tasadum bainkum wa bain zawjatikum? Hamna ham, mashallah, wanaume wa Mombasa basi mmejaliwa nyinyi, hamgombani na wake zenu, hamna kugongana.
La ahad.
Hii sasa unanikumbusha kuna shekhe wetu mmoja Tanzania hivi waliwahi kuwauliza, asema hivi, nani ambaye hajagombana na mke wake? Msikiti mzima umekaa kimya, kila moja anasubiri mwenzake anyanyue mkono, yeye wa pili, anaona aibu kusema yeye wa kwanza. Akasema subhanallah, mnanikumbusha kisa cha mtu mmoja. Kisa gani? Asema huyo mtu hivi msikitini, shekhe aliwauliza nani ambaye wanaume wote ambao washai kugombana na wake zao mpaka nyumba inakuwa tafrani, tafash na dhiki, hapakaliki. Ukiingia wamwacha yeye chumbani, wewe unalala sitting room, au ukitoka unaondoka, hajaamka unarudi amelala, hamna amani kwenye nyumba. Nani? Msikiti mzima walisimama wote, mtu mmoja tu amekaa kitako. Sheikh akasema Allah ibarik fiki, Allah ibarik fik fi hayatak, fi hayatika wa fi mamatika. Akaanza kumimina dua kwa yule bwana, Allah kubariki katika maisha yako utakapokufa, akubariki kwa familia yako. Msikiti mzima umesimama, hakuna mtu ambaye hana mashakil na mke wake isipokuwa peke yake. Akaanza kulia yule bwana. Kabla sasa unalia nini? Anasema Sheikh, miguu sina leo, kanibonda miguu yote inauma, nimeshindwa kusimama, miguu yote inaniuma. Anasema nilitaka nisimame kuwa wa kwanza, lakini leo nimepigwa, nimekung'utwa hasa mpaka miguu inauma. Sasa ndugu yangu, usiende mbali. Ikiwa hakuna maelewano wewe na familia yako, billahi alayka, hal anta murtah? Una raha? Una saada ikiwa huna maelewano na familia yako? Ikiwa nyumbani tu nyumba yenye room 5 6, ikiwa hamna maelewano, unaishi nyumba kama jahannam. Billahi alayki, ikiwa ni nchi nzima, ikiwa ni bara nzima, niambieni ndugu zangu, amani ni muhimu sana ndugu zangu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, alikuwa akimsifia mke wake Ummu Abdillah, anasema rahimallahu umma Abdillah, Allah amrehemu mama Abdullah mke wangu, nimeishi naye zaidi ya miaka 30, hatujawahi kupishana mimi na yeye maneno. Zamani watu walibarikiwa. Sasa hivi siku nzima ikipita hujagombana na mke wako, watoto wako, basi shukuru Mungu.
Kwa hivyo angalia, ili ujue umuhimu wa amani. Ikiwa nyumbani hamna amani, huna raha, huna furaha. Unaenda mbio kwa marafiki zako, sina raha, nimegombana na mke wangu, nipe ushauri. Unaenda mbio huku na kule. Yanatokea hayatokei, ndugu zangu? Billahi alayki, niambie, ikiwa dunia imechafuka, usiwe sababu ya kuchafuka kwa dunia, ndugu yangu. Leo cha ajabu, dunia ya huko ya wenyewe wanaita dunia ya kwanza, Ulaya, sio Amerika, wapi, pakitokea mapigano tu, maisha ya Kenya pia yanapanda juu, dola zinapanda juu, bidhaa zinapanda juu, kila kitu ghali. Sawa si sawa? Unauliza vipi? Sema vita vya Iraki na nani vimepandisha kila kitu juu. Sasa ikiwa vita vimepigwana mwisho wa dunia, we maisha kwako yanakuwa magumu, petroli inapanda, dola inapanda, shilingi inapanda, mchele unapanda, maji yanapanda, unga unapanda. Je, ikiwa kuna vita katika nchi yako? Ni hatari kubwa sana ndugu zangu. Wallahi usiombee. Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya amani katujalia ni neema kubwa sana. Hivyo tuna haki ya kushikamana na neema kama hiyo. Hii ni ya kwanza. Ama ya pili, muafa fi jasadi, mtu atakayepewa afya njema katika mwili wake. Wanasema wenye kusema as-sihhatu tajun ala ruusi al-asihai la ya'rifu qadraha illa al-marda. Siha njema ndugu yangu ni taji iliyowekwa juu ya vichwa ya wale waliojaliwa afya njema. Hakuna anayejua thamani yake isipokuwa wagonjwa. Leo waweza ukapewa kila kitu katika maisha yako, bilionea, tilionea, zilion, kama kuna Z sema zilionea, ongeza mpaka mwisho wa herufi za alfabeti, lakini kama huna afya njema huna chochote. Utaambiwa usiguse chumvi, kuna maradhi haikubaliani na chumvi, inaitwaje? Pressure. Utaambiwa na sukari pia uache, kuna maradhi yanaitwa haipendi kitu kitamu. Mwili wako hauingii chumvi, hauingii sukari. Subhanallah, hakuna kitu kizuri kama afya njema. Walidhalika Bibi Aisha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah kinijalia nikaudiriki Lailatul Qadri niombe nini ya Rasulullah? Mtume hakumwambia omba pesa, omba mali, vitu vya kupita hivyo. Alisema sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Omba msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua, katika tashahud, katika tahiyat, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Iko dua ambayo inazungumzia al-afwa wal afia, inasemaje? Allahumma innana nas'aluka al-afwa wal afiya wal muafati ad-daima fi dinina wa dunyana wa akhiratina. Ni dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika katika hadithi sahihi Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wameghafilika nayo sana. Neema ipi na ipi? Siha njema na muda. Hizi ni neema mbili ambazo watu wengi wameghafilika nayo sana. Katika hadithi iliyokuja katika kitabu cha Al-Mustadrak ya Imam Al-Hakim na vitabu mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hujakutwa na mambo matano. Katika haya matano anasema wasihataka qabla maradhika au saqamika, tumia afya yako njema kabla ya kupatwa na maradhi. Kwa hivyo siha njema ni kitu muhimu sana. Alimamu Shafi'i rahimahullah wakati anazungumzia utajiri bora ni upi, akasema Hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Anasema kukinai ndiyo utajiri ulio bora. Shikamana na tabia ya kukinai, utakuwa mfalme. Takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani. Lau hata kama Allah hajakupa chochote katika maisha yako isipokuwa raha ya mwili wako tu, afya njema kwenye mwili. Fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Tazama hao wanaosemekana mashallah tabarakallah wamemiliki dunia kwa kila kitu, kila pahala na majumba manini, mali, kila nchi. Tazama siku atakapoondoka duniani, hakuna atakachoondoka nacho isipokuwa pamba na sanda peke yake. Kwa hivyo hakuna kitu bora kama afya njema, ndugu yangu Muislamu. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa afya njema aliyokupa. Baadhi ya watu mwepesi wa kulalamika, mimi nasali sala tano, najitahidi kumtii Mola wangu, maisha yangu magumu sana, kila siku naomba, lakini Allah hanisikii. Allah anawaruzuku watu ambao hawana dini hivi na vile, lakini yeye amepewa neema, neema ile hajaiona. Walidhalika, ukimtazama mtu aliye juu yako itakuwa ni vigumu kumshukuru Mola wako. Nina rafiki yangu wa karibu, Allah subhanahu wa ta'ala akampa utajiri wa usingizi. Tukisafiri naye kwenye gari, dakika mbili ile kuyumbayumba ile gari, anabembelezwa basi anakoroma. Mimi natamani kulala kwenye usafiri siwezi. Tukipanda kwenye ndege, ndege inastua, matumbo mpaka yanacheza, yeye ndo raha yake, anakoroma mpaka dakika mwisho. Imetokea story ya kweli kabisa, uqsim billah, niko msikitini Dar es Salaam, kulikuwa na ndugu yetu Muislamu, mfanya biashara mashallah, tajiri mkubwa, maskeni ya masemi trailer zaidi ya 500 mia ngapi, mpaka hazikumbuki namba zake wala majina yake. Ana ugonjwa moja, hapati usingizi maisha yake. Anataka kununua usingizi kwa gharama yoyote. Akaomba mashekhe siku moja wamfanyie kisomo cha Qur'an, ruqya, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin, au sio? Ni suratul Isra. Anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, ni suratu Fussilat. Qur'ani ni shifa, au sio? Sasa mimi nataka leo baraka ya Qur'ani, asa Qur'ani kanipa mimi afya njema. Mashekhe wakaenda, mimi sikuwepo. Rafiki yangu huyu bingwa kulala kwenye magari, kwenye mandege, mpaka tunamwambia wewe hata ukidumbukia kwenye bahari utalala pia wewe. Alikwenda kwenye ile dua. Dua ikachukua muda mrefu, kasomewa mashafu nzima, Qur'ani nzima, juzuu 30 mpaka saa 6 usiku anasomewa tu Qur'ani imemalizika. Jamaa wangu amechoka kusoma, basi akaulaza pale pale nyumbani kwake kwenye masofa yale. Hajui kama kuna mtu anatafuta usingizi hapa. Dakika mbili kukoroma kwake kumemfedhehesha. Gia namba 1, gia namba 2, inaenda hiyo, utadhani ni gari inapanda kwenye mlima. Akastuka, watu wote wakanyamaza, nani amelala? Akamuona sahiba wangu amelala, wallahi ametoa machozi, akasema subhanallah, mimi nautafuta huu jamaa analala katikati ya watu. Akasema subhanallah, ni neema kubwa hii ndugu yangu. Kuna watu hawalali mpaka atumie kidonge. Neema ya afya hakuna kama neema ya afya. Tumwombe Allah Waislamu wote wenye matatizo, wenye maradhi, ya Rab wape shifa, shifa ajil min indika ya Rab, bifadli alquran alkarim wa bibarakati alquran alkarim ya arhamar rahimin. Lazima tuwaombee ndugu zetu ambao ni wagonjwa, hatutakiwi kuwacheka. Ni mitihani ya Allah, ni kafara kwa madhambi yao. Lakini pamoja na hayo yote, wewe pia ukipata matatizo au maradhi haupendi vile vile. Kwa hivyo ndugu zangu, Jambo la pili ni afya njema. Ukishakuwa na amani kisha ukawa na afya njema. Jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, ana chakula chake cha siku moja. Subhanallah, Mtume hakusema ana bajeti ya mwezi mzima, kasema ana bajeti ya siku moja. Kwa nini wewe waumiza kichwa kwa bajeti ya kesho wakati ya leo unayo wewe? Ya kesho mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itatenda kitu gani, itachuma nini kesho, haijui nafsi. Kwa hivyo kipata chakula chako cha siku moja, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walbaqi ala Allah, yaliyobakia ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho mwachie yule aliyeumba kesho. Leo kupata chakula cha siku moja, riziki ya halali, ni wachache ambao wanashukuru juu ya neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wanasema miongoni mwa vitu vinavyorahisisha maisha yako kukupatia riziki yako ya halali kiuwepesi na urahisi zaidi, anasema ni vitu viwili miongoni, viko vingi manake viwili miongoni, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa ta'udu bitana, au kama jaa.
Bitwana.
Lau kama nyinyi mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah, angekupeni riziki kama anavyompa ndege. Billahi alaikum, niambieni ndugu zangu wa Mombasa, ndege ameajiriwa ofisi gani? Ndege kaajiriwa wapi? Akitoka asubuhi anapiga mkanda nje, koti na suti na kitambulisho inaonyesha kwamba ni mwajiriwa wa kampuni fulani. Akitoka anajua wapi anaenda? Hajui, anaenda tu. Anatoka hali ya kuwa tumbo lake halina kitu, anarudi tumbo lake limeshiba, na ana akiba ya watoto wake na anawalisha na watoto wake. Sisi Waislamu wa zama hizi hatuna katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea Allah. Anasema wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah wategemee Waislamu waumini. Katika sura At-Talaq anasema waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha. Inna Allaha balighu amrihi, Allah atamjalia, atafikia mambo yake, haja zake, shida zake. Allah atamfikisha huko anakotaka, atamjalia, atapata kila anachokitaka. Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa ibada. Tawakkul ibada, fala yajuzu sarfuha li ghairi llah. Kutegemea ni ibada, haijuzu ibada ile ukaichenji na ukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi Uswahilini kuna maneno tumezoea tukihisi ni maneno simple sana, lakini ni maneno mazito sana. Unapowekeana na mtu ahadi alafu unasikia akisema usiniangushe, ujue na kutegemea wewe mimi. Unamtegemea mtu ambaye wakufa siku yoyote. Katika Suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee Allah aliye hai ambaye hafi. Ukimtegemea mtu mwenye kufa, mambo yako atakufa na wewe. Hata mtume aliambiwa Tegemee juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yuko hai. Mwambie ndugu yako, baada ya Allah kisha nakutegemea wewe. Wengine utasikia ndo kashakuwa mcha Mungu sana, atasema nakutegemea wewe na Allah. Ja'ala lillahi niddan. Kama bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allahu wa shi'ta, sema inshallah Allah akipenda na wewe ukipenda. Mtume akakasirika akasema hapana, aja'altani lillahi niddan, umenifanya kuwa mshirika wa Allah. Mimi nani mpaka nipende mimi, mpaka mimi nipende, mpaka mimi nitake, mimi ni nani? Qul ma sha Allahu wahda, sema akipenda Allah peke yake. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hiyo, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, Allah atampa makhraj, pa kutokea pindi anapopata matatizo makubwa ya kidunia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku pasina yeye kutegemea. Ucha Mungu ndio kila kitu ndugu zangu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Unataka ilmu, mche Allah, mcheni Allah na Allah atakufundisheni. Unataka kujua baina haki na batil, ya ayuha alladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkimcha Allah, Allah atakupeni upambanuzi wa kupambanua mambo ya kujua kwamba haki ni ipi na batil ni ipi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Mwenye kumcha Allah anasema kwanza atamruzuku pasina yeye kutegemea. Mwenye kumcha Allah, Allah humfanyia uwepesi mambo yake. Mwenye kumcha Allah, Allah humsameh na kumfutia madhambi yake. Walidhalika mmoja wa wasemaji anasema, alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر.
Anisa.
سبحان الله. Anasema wewe shikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuletea riziki pasina wewe kutegemea. Vipi uogope wewe umaskini wakati mtoaji wa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Hakuna kiumbe yoyote mwenye kupumua mwenye roho anaishi duniani isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwa nini unaogopa wewe mambo ya riziki, unaogopa umaskini wakati Allah ndo mtoaji wa riziki? Amemruzuku ndege na amemruzuku samaki na amemruzuku ndege wa kawaida akiwa na yule ndege. Sisi Tanzania tunamuita kipanga, huko mnamuita nani?
Mungu. Kipanga sisi sisi ni kipanga bro.
Mwewe yule ambaye maana hata ndege wadogo wadogo anawagonga,
Ni kipanga bro.
wanakula pamoja na ndege wadogo wadogo, kila mmoja ana riziki yake. La ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali arrizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. Anasema mwanawachuoni mmoja, usiwe na papara sana, usiwe na pupa. Riziki haipatikani kwa pupa na papara. Anasema arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajali, riziki yako na ajali yako katika lauha al-mahfudh umekwisha andikiwa tokea wewe upo katika tumbo la mama yako ukiwa na miezi 4. Falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna, ikiwa tutafanya subra na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Namna alivyoturuzuku, basi riziki ingetutafuta yenyewe, sio sisi tuitafute. Lakini si jambo la kushangaza, mtoto wa Adam siku zote anapupa katika kutafuta riziki. Ndugu zangu, kama ambavyo nilivyokwambieni hapo awali, machovu ni makubwa. Toka saa 9:30 siku ya jana ya Jumatatu tuko safarini na tumeingia takriban maghrib kasoro kama saa 1 na kitu, na taksir yoyote ambayo itadhihiri katika muhadhara wetu huu ambao ni wa kwanza, basi hii imetokana na mapungufu yangu mimi mwenyewe kama mwana wa Adam. Alkamalu lillah wa an-nuqsanu lilmakhluq, ukamilifu ni wa Allah na mapungufu ni ya wana wa Adam. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kukosea? Nani ambaye yeye anapatia siku zote? Sote sisi na viumbe na sisi sote ni wapungufu. Muhadhara wetu tumeishi na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imam Ibn Majah katika sahihi yake, hadithi nambari 4141, imekuja katika as-sahiha hadithi nambari 2318. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hizat ad-dunya lahu bihadhafiriha, atakayejaliwa miongoni mwenu nyinyi akaamka hali ya kuwa ana amani katika mazingira yake, nyumbani kwake, katika familia yake, katika maisha yake, katika makazi yake, katika biashara zake, katika kila kitu chake, kisha akawa ana afya katika mwili wake na ana chakula chake cha siku moja, huyo ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote na akakabidhiwa yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno mazuri na wenye kuyafanyia kazi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika kumtumikia kwake na katika kazi tunazofanya katika dini yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khairan.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu amjaze kila la kheri shekhe wetu inshallah. Mwenyezi Mungu ampatie umri mrefu wenye baraka ndani yake ili aweze kutumikia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutampisha Sheikh Saleh ili aweze kutupatia program za kesho kulingana na darasa za Sheikh inshallah. Tafadhali.
Hayya alhamdulillah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama kuwakumbusha ya kwamba kesho insha Allah taala tutakuwa katika msikiti wa Shibu wa Waluta Pakistan insha Allah taala baada al-maghrib, na asubuhi kwa kina mama insha Allah tutakuwa katika markaz Hanafia kule Bakarani kwa ajili ya muhadhara na vile program ambazo zitakuwa zimepangwa pale. Siku ya Alhamisi tutakuwa katika msikiti wa Shibu ambao ndugu yetu Imam alitusomea Qur'ani.